Alright, mtazamaji wa SNS, niko na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kama unafahamu ni mtoto wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye vile vile naye leo amehudhuria kwenye uzinduzi, alikuwa ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa Hakuna Matata Radio ambayo itakuwa inahusika na masuala ya utalii. Kwanza heshima yako mheshimiwa.
Asante sana.
Una nini cha kuzungumza ukizingatia swala la utalii? Inawezekana watu walikuwa wanalipromote lakini sio kwa nguvu ile. Leo tumepata radio ambayo tayari itakuwa inafanya utalii peke yake. Nini unazungumza kama mheshimiwa?
Kwanza kwangu mimi ni furaha kubwa sana. Furaha kubwa ni kwa sababu sekta yetu ya utalii inapata nguvu mpya, nguvu ambayo inakwenda kupromote zaidi. Ni kama mmepiga hatua tatu alafu mwenzako anakuja kuongezea ya nne, ya tano na ya sita. Kwa hiyo kwamba tunazidi kupata nguvu ya kuweza kutangaza utalii wetu, lakini pia napata nguvu zaidi ya kutangaza mali asili yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo zuri, na kwamba kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana haya.
Tumeona leo umekuja hapa kama mgeni rasmi na umezungumza mengi sana hapo ndani. Labda rai yako kwa viongozi na taifa kiujumla katika kuisupport radio hii na masuala ya utalii kiujumla.
Rai yangu kubwa zaidi ni kwamba serikali, uongozi waiangalie redio hii, kwa sababu redio hii inakuja kwa ajili ya kuweza kucomplement yale ambayo wamekwisha yafanya au yale ambayo wanaendelea kuyafanya au ile mikakati ambayo wamekwisha ipanga ili kuifanya, kwa sababu ni kwa lugha nzuri ya Kiingereza wasema kama kuamplify yale mambo ambayo wanafanya. Sasa kwangu mimi serikali iunge, itoe support kubwa, kwa sababu hawa wanakuja kufanya kile ambacho wao wanakifanya, lakini kukipa nguvu zaidi, kiweza kusafiri mahali ndefu zaidi.
Tunafahamu vile vile utalii umekuwa unachangia na una mchango mkubwa sana katika pato la taifa. Pengine Watanzania wamekuwa wanaikosa elimu hii hapa. Labda tunapopata nafasi ya kukutana na viongozi kama nyie, kwa sababu mpo kwenye system na mnaelewa, inakuwa ni vizuri zaidi kama mnakuwa mnaweka wazi na Watanzania wakawa wanafahamu nini maana ya utalii, kwa sababu kuna wengine wapo ndani ya nchi, kuna utalii wa ndani hawaufanyi, lakini tunategemea wazungu ndio waje waingie kwenye mbuga zetu. Labda rai yako vile vile kwa wananchi wa Tanzania kiujumla.
Kwa sababu redio hii hasa inakuja kupromote sana, nafikiri pamoja na kufanya kazi ya kufanya utalii wa nje, yani kutangaza utalii kwa watu wa nje, lakini pia kutangaza pia kwa watu wa ndani. Kwa sababu kama unavyojua, unajua wakati mwingine jambo zuri linaweza lisionekane kwa sababu halipewi nafasi ya kutangazwa. Na mimi ninaamini kwamba moja ya tatizo kubwa ambalo linatukabili, ambalo ni changamoto kubwa kwa sisi watalii wa ndani, ni kuweza kujua zile attraction. Kwa sababu unaniambia leo hii kwamba kuna mbuga kwa mfano ya Mikumi, lakini mimi kama kijana wa Tanzania ninaishi Dar es Salaam, ni kitu gani kilicho kunifanya mimi nikatoka nikaenda Mikumi? Hilo jambo lazima lisemewe. Umeona? Lakini mtu wa nje yeye kwa sababu anaamini kwamba bwana kuna muda unatakiwa niende nikapumzike. Kwa hiyo yeye anapotaka wapi akapumzike, anakutana na matangazo kwamba bwana kuna mbuga ya Saadani, kuna mbuga hii ina kitu hiki na kitu hiki. Kwa hiyo naye anakuja kwa ajili hiyo. Lakini sisi wa ndani tunakosa hizo fursa za kuyajua zaidi. Kwa hiyo redio hii pamoja na mambo mengine yote, kama nilivyoelewa kwamba inakuja kwa ajili ya kueleza Watanzania, kueleza wananchi, kueleza wanaosikiliza juu ya nini ambacho kinatakiwa kifanyike au nini ambacho kinakosekana ili watu waweze kuona utalii wetu na mafanikio gani.
Mheshimiwa ni miongoni mwa watu ambao wako social media sana na wanatumia vizuri sana mitandao ya kijamii. Labda nikuulize, kwa sababu naamini mbali na nguvu ulionayo kwenye siasa, vile vile kwenye mitandao ya kijamii una nguvu sana. Kitu gani labda kimeshatokea kwa mwaka 2018 kilikufanya uone kama kina sio sawa na kilikuwa kinaendelea kwenye social media?
Kwa kweli kwa mwaka 2018 sina kumbukumbu, labda unless kama nita revisit tena matukio, lakini kwenye social media zaidi ya kwamba kuona vijana ambao wanatumia muda mwingi kutukana watu, kudhalilisha watu. Mimi ningeomba hizi tabia zife, kwa sababu unajua kwenye social media ni platform ambayo watu wanaamua kuposti vitu ambavyo wao wenyewe wanaviona vizuri kwao. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Lakini la pili pia, vijana nao pia waache pia kuposti vitu vya ovyo ovyo, kwa sababu kuna watu wengine wanaposti vitu ambavyo kijamii sio vizuri, kiutamaduni wetu sio vizuri. Umeona, wawe sana watu ambao wanaposti vitu ambavyo wanasema ni positive, ili katika maana ya kupromote tamaduni yetu, kupromote mambo yetu, kuweka vizuri hali ya hewa na mambo mengine yakawa vizuri.
Nafahamu ni mshabiki wa Barcelona, vile vile ni mshabiki wa Yanga, au sio? Sasa nitaka ushare leo kwa sababu watu wengine wanachukuliaga ushabiki, wanachukulia kupeleka mpaka serious, unasababisha watu wanatukanana na wanapelekeana kujibizana vitu vibaya. Na wewe umekuwa unaweka kejeli sometimes, unawatania watani wako na nini. Labda kuna watu wengine waga na tafsiri tofauti na ushakutana labda na comments nzuri na zingine mbaya sometimes. So labda unaweza ukashare sasa hivi na kutoa rai vile vile watu wasichukulie ushabiki kupeleka kwenye njia ambayo ni ngumu zaidi ya kufikia sehemu mbaya.
Kwanza unajua ni ndio ushabiki wenyewe. Ndio ushabiki wenyewe kwa sababu kama timu yako haifanyi vizuri alafu mwenzako anatamba, unajua wakati mwingine inauma. Lakini haiumi katika maana ya kwamba nakuchukia wewe. Ila inauma katika maana nachukia timu yangu inafanya vibaya. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba watu waelewe tu kwamba bwana, huu ni ushabiki. Wakati mwingine kucharulana na kunini ni jambo la kawaida, ila kubwa zaidi watu wanatakiwa tu wawe makini katika kuangalia mambo hayo na wasichukulie sana personal, kwa sababu hii ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya watu ku release some tensions and stresses. Na kwa hiyo mambo yanakwenda katika style ya namna hiyo. Na kwa hiyo nothing serious.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.